Kwenye hayo mahusiano nikakutana na zile zile changamoto za kufumaniwa na wakaka wa mtu, za kufumaniwa na mama wa mtu huko chocho. Yaani nikakomaa kwenye mahusiano yangu mimi ya kwanza
Yo, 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 it's your boy Bad Mabango, a boy from R Town. Leo tupo kwenye kipindi chetu cha LOVESTORY, au ukipenda ukiite Love na Mastori. We mtu ambao unatizama sisi Chris TV kwenye page yetu, usahau kusubscribe, like, comment na share, au sio? Leo tuko na mwamba, Mwamba ambaye ni naweza kusema ni hitmaker au ni mtu mkubwa ndani ya huu mji wetu wa RMK City, naye si mwingine ni mzee. Mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa?
Nipo good, nipo cool.
Ya kwa jina?
Najulikana kama Nembo Latino right now. Nipo hapa ndani ya Chris TV. So we are do something, ameshawaambia hapa tunaenda kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Niko na mwana Bad Mabango. So you know.
Yo, nipo na Latino na imani kila mtu anamsikia. Latino ni mtu maarufu sana mjini, hakuna ambaye siyemjua. Ila bro au sister ambao unatufuatilia, hakuna shujaa wa mapenzi. Leo Latino anatoa historia yake kubwa sana, ndefu sana. Mie shanipa kwa uchache, so inabidi na nyie pia mumsikilize Latino anaongea nini. Latino,
Naam.
kwenye historia yako ya maisha ya mahusiano ulikutana na changamoto ngapi?
Da. Ukisema kwamba labda kuzungumzia changamoto ulizokutana nazo kwenye historia za mahusiano, unaweza kaanzia leo ukaandika kitabu, ukatunga historia, ukawa mwandishi wa vitabu, ukaja ukajaza library nzima, lakini tutazipoint zile na ambazo ni kubwa kubwa zaidi ndio tutaziongelea, kwa sababu zimewakuta watu changamoto, hususan zimetukuta. Niseme tu kwamba zipo nyingi, lakini actually naweza nikarudi nyuma kidogo, kabla si hatujaingia kwenye mahusiano, kuna kitu kilitupa advantage, kwa sababu hapo nyuma kidogo mahusiano yalikuwa kama vile yana ujuzi mkubwa sana.
Yeah.
Kwa watu walikuwa wanaingia kwenye mahusiano hawana phone, wanatumia mambo ya ujumbe. Kwa kuwa tulipita kwenye karia ya kuwa vijumbe vijumbe wale, unatumwa pale, kamchomoe yule mdada, fanya mbinu zako, kamlete, akifika hapa utagaia pesa ya kununua labda hata Big G. Kwa hiyo inakuwa nyepesi sana. Tukaingia kwenye karia ya mapenzi tukiwa na ufundi fulani. Yaani tumeanza kufundwa tungali wadogo. Yaani unakuwa yani mwanamke kusema umlete unamtongoza wewe. Kuna mtu anagoma kule. Inakubidi wewe kuchachamaa kuonesha makike yako, unaona hivi na vile nini na nini. Wewe si ushaidiwa kitu fulani kule.
Yeah.
Kwa unahakikisha kile kitu hakikutoki. Kwa hiyo ikatupa ujasiri fulani, lakini licha na hayo kwenye mapenzi kuumia lazima. Kuumia lazima. Ikaja nyuma kidogo hapo, sasa tulipotoka kwenye hiyo sekta tukaingia kwenye sekta ambayo tukaanza kujitegemea sasa, si ndio unaanza kujitambua, unajielewa, mimi unakuwa unajisikia sikia yani kama vile na mimi nataka niwe na baby. Tunasema baby, ila enzi hizo neno baby lilikuwa adimu sana. Kwa ni enzi za utoto tu hapo, lakini si ndio tunachipukia. Kwa nikajikita sana kwenye sehemu ya kuwaelimisha wengine. Nikajikita na sehemu ya kuelimisha wengine. Unakuta mtu anakuja na topic yake. Ebani, hapo enzi hizo nilikuwa najiita Tigor. Sijaitwa Latino, najiita Tigor. Kwa nikawa na marafiki ambao wanajua fulani anakuja na topic. Mimi nataka nikamfuate yule mdada. Kwa hiyo kama nikimwambia hivi na hivi akinijibu hivi, nakaa chini naumiza kichwa. Hapo natumikia pesa kama 200, 300. Nakaa chini naandika mashairi kwenye pepa, namwambia akikujibu hivi utaongeza hivi, akikujibu hivi utaongeza hivi. Kwa hiyo nikapata experience kubwa. Mimi sijaenda kujaribu kitu.
Yaani ulijikuta mwandishi na wewe hujawahi kujaribu mahusiano yapo vipi?
Ya, sijawahi kuingia kwenye mahusiano. Kwa mtu akiwa anaenda na testi vile vile ulivyoniambia, kanijibu vile na mimi nimemjibu hivi. Yaani ikafikia step nakuwa nasindikizana na mtu anaenda kwa mwanamke mida ya kiza kiza hiki. Kama unavyosikia wanapenda vya kiza kiza. Mida ya kiza kama 10, 12.
Mtu anaporochoka, mdada yule anaenda kununua mawese dukani, ye anamapproach. Anamwambia, kuna wakati unapewa jibu fulani, anazuga zile nzizi. Anazuga, mtu anarudi nyuma kidogo, kumbe huko anakuja kwa mtaalamu. Bwana, nimeambiwa hivi na hivi. Kama amejibu hivyo, we ongeza hili, ongeza hili, na kijibu hivi ongea hivi.
Yaani unajikuta mkandarasi wa mapenzi.
Najikuta mimi natoa majibu, natoa maswali, alafu mambo yanawanyokea watu. Ila nikasema mbona mimi sijawahi kujaribu? Inakuwa vipi? Watu na wasuka mimi wanakuwa na jina kitaa. Unaweza wale watu wanakuwa na jina kitaa. Wao wana bebes. Mimi nimekaa pembeni yani, nashuhudia.
Wewe haupo, upo single.
Mtu akiact kuumia, msema unaumia nini? Mwanamke tu ndo anakuumiza hivyo. I say.
Ulipoingia sasa wewe.
Nikasema I say mimi leo nataka nianze career ya mahusiano. Nikaanza mimi kama mimi, nakumbuka enzi hizo mapema sana, naingia sekondari form 1 ndo naanza kumapproach mdada mmoja, yani kwenye banda la sinema. Kwenye banda la sinema. Yani huyo mdada nilivyomuapproach, sasa mimi si mwalimu. Lakini mwalimu kuanza test inakuwa mtihani sasa.
Mitetemeko sio ya kawaida.
Mimi naanza kumapproach mtu, yani nichukua kama wiki mbili, akikaa kwenye site ile na mimi naenda nakaa pale pale kwenye ile site ya pembeni. Nakaa mara namsikiza vitu. Oh, nimekuja na kitu fulani nishikie, natoka nje kidogo. Yani nikaweka ile friendship ile ili nipate upenyo, ili hata nikimwagwa wanafunzi wasione kwamba teacher alimwagwa. Niseme tu kwamba mahusiano yalikuwepo yameisha. Unaona?
Ya.
Inakuwa kama kitu fulani, wewe ulikuwa teacher afu uende leo yani ufike unatemwa. Inakuwa kama vile utapoteza wale watu wa kukupa zile shangwe ya.
Utapoteza wafuasi yani.
Sasa nikatumia hiyo mbinu kwa wiki moja, wiki ya pili nikasema acha ni muapproach. Kutema cheche cheche, nikazitema nikazitema mzee, jasho ilishuka, jasho ilifumuka.
Kijasho chembamba mzee.
Nasikia nafukutia, tuko kizani, nasikia kama vile nafukutia kando mwa ziwa, lakini nasikia kama vile upepo siusikii. Nikaja kugundua tu kwamba kumbe kujaribu sio sawa na kutunga. Yaani nilivyokuwa natunga yale maneno, nafanya nini, na wapo wenzangu wanaenda wanajaribu, nikaona kama kitu easy. Lakini siku ya kujaribu, I say niligundua tu kwamba kuna experience kubwa sana. Alafu sasa ndo nikaanza sasa rasmi.
Ya, Mlatino. We story yako wewe ya mahusiano au love story yako wewe ni ndefu sana. Wapi ulipoanzia? Ulianza kuwa teacher mzee, ukatoka kwenye uteacher ukataka kujaribu na wewe kwenye mahusiano yapo vipi?
Ndio. Yeah.
Na watu mbona mtu anaambia anaumia, anateseka vipi? Na ulikuwa ni mkandarasi wa mapenzi. Mlatino, huyo mwanamke ulipo sasa mtongoza ilikuwa vipi?
I say naweza nikasema tu kwamba huyo mwanamke alinikokotea balaa. Nikisema nikokotea balaa vipi? Mahusiano yangu mimi ya kwanza nilitiki. Yaani nilivyoenda nikatiki. Kwenye hayo mahusiano nikakutana na zile zile changamoto za kufumaniwa na wakaka wa mtu, za kufumaniwa na mama wa mtu huko chocho. Yaani nikakomaa kwenye mahusiano yangu mimi ya kwanza, nikakomaa akili. Nikakutana na zile mbinu zote, yani ndogo ndogo nikakutana nazo zile changamoto. Kwa nikasema kwamba labda ningekataliwa huenda ningepuuza. I say, mbona kuanzia hapo nilikuwa sishikiki. Hata wenye kuja mimi niwaandikie, nikikuandikia baadaye mimi nakuzunguka.
Yaani mtu unamtengenezea mahusiano alafu unamzunguka.
Nakuzunguka. Mimi najua sinajua vipengele nimetumia ni hiki na hiki.
Oh.
Kwa hiyo hapa mimi navunja kupitia hizi njia. Labda ukutane nyota imewaka hapo kidogo, lakini kwa natumia mbinu za hali ya juu na mengi niliyavunja mahusiano.
Ya. Wewe ujasiri upi ambao uliupata kwenye kuvunja mahusiano watu ambao ulikuwa unawatengenezea wewe na watu ambao ulikuwa unawatengenezea na unawavunjia hayo mahusiano, walikuchukulia vipi huyo wakati?
Kiukweli nyuma nilipoteza watu wa karibu, nikajikuta marafiki wengi wananiona kama vile mdwanzi. Mwanzo nilikuwa na watu lukuki kwa sababu watu nilikuwa sichangii nao sekta. Unajua wewe ukiwa footballer, mwingine akawa musician, Lazima mtakuwa warafiki kwa sababu mtachangia hadi waganga.
Yeah.
Lakini nakuja kujikuta tunachangia career. Sana Aisha shtukia, fulani kachukuliwa demu na huyu mshikaji. Mwisho wa siku mimi nakuwa sipewi ile chance. Ule sio mtu. Ukimapproach tu kwa demu wako akasogea na hivi ni mwalimu, bana umekwisha. Ingawa mwalimu kuna wakati anafeli, lakini mzee nilikuwa na mbinu sio za kitoto, na mbinu zipo mpaka sasa.
Na huo ulikuwa ni mwaka gani labda?
Hapo ilikuwa kama 2009 hivyo.
2009.
Ya 2009.
Na wewe unaamini kwamba yule mwanamke ambao ulikuwa naye kile kipindi 2009 mpaka sasa na mpaka sasa, yupi mwanamke ambaye aishaupeleka moyo wako puta sana?
Da. Naweza nikasema mimi kwenye mahusiano ni kitu cha ajabu sana. Toka nimeingia kwenye mahusiano hauwezi kaamini. Hakuna wanawake kama wanaweza kafika wane ndio wanawake ambao umeishaga wapenda, nikasema nimewapenda. Yaani wengine huwa wanapendana nao lakini haifikii ule ukomo wa kusema kwamba umewapenda.
Lakini namba moja mimi nadhani ule wa kwanza ule.
Hapana. Yaani yule hata kwenye namba, tuseme namba 30 hayumo.
Na ushapenda wanawake wangapi?
Wanawake nishadate nao ni lukuki, idadi ni lukuki, lakini sio kwa sasa, ilikuwa zamani huko. Kwa asije akaona mtu akasema da, kumbe sio mwamba.
Asi tunazungumzia love story. Kwa watu ambao watufuatilia ni love story.
Kumbe sio mwamba. Mwamba huyu bwana ana changamoto kiasi hiki. Haya sasa hivi nimetulia. Hivi ukipata bahati ya kupendwa na mimi, umebahatika mbona? Mimi sio limbukeni tena.
Na kipi ambacho unajivunia kwenye mahusiano yako wewe?
Kitu ambacho najivunia kwenye mahusiano ni kwa kuwa nilianza hiki kitu mapema. Athari za mahusiano nilizijua mapema. Nilijua kuumizwa mapema. Nilijua kufurahia mahusiano mapema. Kwa hiyo nilijitengeneza mimi kama mimi by professional kwenye mahusiano. Sio kwamba kuumia hakupo kupo, lakini sintofanana na wewe. Unaanza leo game ukiwa labda umeanza game una miaka 22. Mimi nimeanza game enzi hizo labda miaka 13. Kwa hiyo kitu kilinitengeneza na nikawa na kitu cha kutowaamini wasichana. Kuchukua moyo kwa kabisa kabisa, kuwa na yale mapenzi zake. Hapana.
Na mara yako ya kwanza kukisi mwanamke ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huo huo nimeanza mahusiano.
Ulijikuta kontawa. Na huyo utundu wa kusema acha mimi ni kiss uliutoa wapi? Kwa sababu wazee wa zamani huko watu wa 2000 kushuka 2010 kushuka chini hapa mpaka 2001, 90, 99, 98, mimi na believe kwamba hivyo vitu havikuwepo. Wewe ulivitoa wapi hivyo vya kusema acha ni kiss labda kufanya mapenzi
Naweza nikasema kilikuwa ni kitu easy sana. Kwa sababu kuna vitu vimetuinspire sana. Ukipelekea movies, tumeona movie nyingi sana za kina Hrithik Roshan, tumeona akina Akshay Kumar ambao ndio tulikuwa tunawaita akina Mr. Bond. Tumewaona hawa akina Jack and Rose kwenye ile movie ya Titanic. Kwa hiyo movie zilitupa ujasiri, zilitu inspire kutuonyesha kwamba mapenzi ni hivi, kupetipeti ni hivi. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa napenda sana movie. Na mimi nilikuwa sipendi sana movie zile za ngumi. Mimi nilikuwa napenda movie ikiwa na ngumi ndani yake iwe na romance.
za romance?
Kwa sababu kuna ufundi mimi nilikuwa nauchukua pale. Unaona? Sasa kwa hiyo hiyo kukisi, yani kuweka tu kwenye kutenda inakuwa ni ngumu zaidi, lakini ulikuwa ushakuwa inspire same fulani kwenye movie kule. Kwa hiyo unakuwa yani enzi hizo mtu akikubalia msichana lazima umwambie hivi, nitaamini aje kama umenikubalia?
Ni chumba.
Yani unakuwa wewe nitaamini, alafu unakuwa kama vile unaegeka egeka shavu namna hii.
Kama sio wewe hata ambao ndio.
Nitaamini vipi? Yani anakuwa ishajua ishara hapa ni kumkisi. Basi wakukisi hapo.
Ulikuwa unajisikiaje mara ya kwanza huko kukisia ulijisikiaje?
Mara ya kwanza aisee ilitoka hapo direct mpaka home. Nilipofika home nikaingia ndani. Nikagundua kumbe watu wanapoenda ndani sio kwenda tu ndani, kuna wakati wanaenda ndani kusherekea au kuumia. Nikaenda ndani kusherekea, nilijikuta nimelala na viatu.
Enjoy za hatari.
Nilikuja kula asubuhi. Yaani na chakula cha usiku sikula.
Kiufupi kisi ya kwanza ilikuwa tamu sana.
Na huyo huyo wakati ambao upo kwenye mahusiano yako ya kwanza 2009 kama alivyotuambia, ndio siku hiyo hiyo ulikutana na mwanamke kimwili, huyo mwanamke wako?
Hapana, nimechukua muda mrefu mimi, alafu kuna kitu ambacho nashukuru sana. Yaani sikuzoea kitu kama hiko. Hiko ni kitu ambacho sikujizoeza. Ndio maana nashukuru kwa sababu kuna watu wengi ambao tumekuwa nao wamechukua wasichana wangali kwenye age ndogo, ile kuzoea vitu kama hivyo. Ko nilijikuta kitu ambacho nakiwekea maanani sana ni kuwajaribu wasichana kwa kuwaingiza kwenye mahusiano, na kile ndo kitu ambayo hobi yangu kubwa ilikuwa ni hiyo. Ima kusema mambo kama hayo, kiukweli na imani kwamba yani mimi ni mshamba sana kwenye hayo mambo.
Kwa wewe ni mtu wa, naweza nikasema wakina Vincent, wakina Bora Nyetu au?
Hapana. Unajua kuna kitu ambacho ukikiongelea unasema hii tuweke kaponi, kwa sababu kuna mambo ukiwa binadamu ni lazima ya
Hayo mambo tupige chini, si ndio?
tupige chini.
Na Latino, hicho kipindi 2009 ulisema ulikuwa unajiita Tigoro.
Tigo. Yeah.
Jina la Latino lilikuja vipi sasa?
Oh. Yaani jina la Latino limekuja mimi nasoma geography kwa darasa la 10, yani iko form 4. Form 4, kwa hiyo naposoma geography kwanza nikasikia yani course ya geography nikawa naielewa sana. Nikaibadili jina, nikaitoa kuitwa geography nikaita Geosingambia. Nikachukua jina langu Alisia Singambi, nika mix nikaweka Geosingambia. Kwa mimi darasani nilikosoma kote wanajua. Yaani ikiwekwa geography hapo ukiona una max 14 ujua kuna mtu ataibuka na 15 kwa 15 ambaye ni Latino. So mle kuna watu, kuna tunaposoma saa nchi tofauti tukaisoma Marekani.
Yeah.
Hakuna nchi ambayo tunaipenda kama USA, maandishi matatu, ndoto za kila mtu ushanisikia hapa duniani, lakini huko kila mtu anaiwaza pepo.
United States of America. Yeah.
Kwa hiyo tukasoma wananchi wa Marekani ni akina nani, ndio nikakuta kuna watu wanaitwa Walatino Americano.
Yeah. Yeah.
So ila hawa Walatino Americano wamepatikana vipi kwenye lile bara, hususan kwenye ile nchi? Ni watumwa walitoka Afrika wakaenda kutumika kwenye mashamba ya miwa. Wale watumwa walivyokaa pale, wazungu wao pia wakavutiwa na watumwa wa kike, wakatembea nao, wakazaa nao. Vile vile wasichana wakavutiwa na watumwa wa kiume, wakazaa nao. Lile kabila lao wakawa ni Walatino. Ushanisikia? Pakaja pale ni Walatino na wakamezeshwa Kilatini na watu wa Europe wanaongea Kilatini. Wale wakaitwa le Latino Americano. Kwa hiyo kupitia wale nikasema, kumbe mimi nikijiita Latino na najiitaga Latino American, sikosei, kwa sababu wale ni babu zangu mimi.
Najua.
Huenda akina Vinicius Junior kwenye ukoo huko ni ndugu zangu, si unaona hata ukiangalia jamani, uangalia akina Ramirez, Unaona kuna tofauti gani?
Sura moko mzee.
Ukimtwisha mtu kitevo cha unga anaonekana kama yule yule mzaliwa wa Rumonge.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikajipachika jina Latino na likabeba nembo mpaka leo.
Naam, Latino wewe ni mwandishi mzuri wa mashairi ya mahusiano huko zamani. Kwenye uandikaji wako wewe wa tulikuwa tunaziita vesi hapo kitambo, sasa tulikuwa zinaitwa.
Yeah.
Vesi gani ambayo uliandika ikakufurahisha sana? Ukaona kama hii ni bora mimi nikimwambia mwanamke hapa akati kona yani.
Unajua ilikuwa inatokana na nyakati. Kuna nyakati ambazo ukiwa ukiongea neno fulani linaonekana kama neno bora sana.
Yeah.
Shona. Na kuna zama ambazo unapoongea neno fulani inaonekana kama vile ni la kawaida sana. Tunachukulia hapa nyuma kidogo, kuna mashairi yalikuwepo, watu wanaongea, unajua sijanywa maji kwa sababu yako, Sijui nikikaa kidogo nahisi kama upepo unapita unachora sura yako. Mara nimelala tu ndoto zinakuja za jina lako. Mara ghafla nikiangalia maji mtungini naiona sura yako. Verse kama hizo zilitrend sana. Yaani unakuwa unamwambia msichana unaona ndo anazidi kunyong'onyea, anakuwa mdogo kama Pliton. Sasa watu wako update. Sasa wadada wa siku hizi kuna verse zao.
Sasa hivi sio vesi, sasa hivi tunatembelea mambo ya uongo.
Ndio maana zikaitwa vina.
Yeah.
Sasa hizo zilikuwa zinaitwa vina, verse za huko nyuma. Kwa sasa watu wanafanya yani kuwadanganya wasichana, kwa sababu wasichana wa leo wanaamini sana uongo kuliko ukweli.
Wewe unafikiri ni kwa nini labda?
Kwa sababu wao wenyewe wameishi kiuongo uongo.
Oh, ndo tatizo. Ya, Latino, tunaingia sasa kwenye maisha yako halisi. Latino ni nani sasa? Maisha yako halisi. Ukimzungumzia Latino unakuwa umezungumzia kitu gani?
Ukimzungumzia Latino unakuwa unamzungumzia mtu fulani ambayo ni mwenye asili ya Burundi. I'm a Burundian one, mzaliwa wa Rumonge, kata Iteba, sehemu mtaa unaitwa Badland.
Badland.
Yani sehemu hatari, eneo hatari. Alafu huyo mtaa mzima kuna jumba moja tu jeupe. Ndio Ikulu, ndio hapo tunapoishi sisi.
Na kitu kimoja,
Yaani ukichukua sasa jina Latino linakwenda kunako sanaa,
sanaa ipi sasa?
sanaa ya muziki.
Oh.
Actually mimi naimba
Oh, licha ya kuwa mtunzi wa mashairi huko nyuma huko, ulifika unaenda kwenye masuala ya kuimba muziki.
sio, yani nili grow up, yani nika improve more and more, nikajikuta kwa sababu huko nyuma nishawahi kutunga verse kwa sababu ya mwanamke.
Ya.
Nishawahi kutunga verse kwa sababu ya msichana. Hapo nipo darasa la 8 kwenda la 9, nikatunga verse. Yani nikachukua nyimbo moja hivi ya Kimarekani, kama nyimbo ya Yazi ile, kama msanii gani yule, ilikuwa na melody la, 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 la.
Nani ya.
Nyimbo hiyo enzi hizo.
Naifahamu hiyo nyimbo.
Sasa nikachukua verse ile nikabadilisha, nikaweka maneno ya Kiswahili kwa sababu ya msichana. Nikapachika hadi jina lake mule ndani mwa.
Tudokezee kidogo basi.
Ushasikia? Lakini leo
Huyo msichana popote alipo, kama yupo akasikia ili aone kama kwamba Latino
anaweza kawa ni mke wa mtu sasa.
au tunaimba tu
Kwa hiyo sasa tunapoweka hiyo verse kuna kwa jina lake tutaweka minong'ono tu, lakini herufi zinavyopangana muhusika hapo atajua.
jina tunatoa. Ya. Ya. Tupe basi.
Kwa hiyo nilikuwa naichukua, yani nikainterpret, nikaweka kwa Kiswahili, yani nikaweka melody Kiingereza hicho hicho. Yeah. Nikaimba She's name is She lives at Kiwanya. When you look at her as a beautiful girl, when she smiles make me happy. She's name is She lives at Kiwanya. When you look at her as beautiful girl, when she smiles make me happy.
Yo Latino, huyo demu huyo ambao ulikuwa unamwimbia hiyo nyimbo, ulikuwa unatoka naye kwenye mahusiano?
Enzi hizo. Ni mdada ambaye nilisikia historia yake. Kuna mkaka alikuwa anasoma naye. Alikuwa anasoma naye hapa barabara ya 7 hapa. Al-Qiblatain ndio inaanza anza hapo. Akawa anamsimulia, anaongea the way ni cute, ni mzuri, ana muonekano. Aise, sio mbali. Nikamapproach, akaniambia siku ya Idi tumkute wapi? Kule kule kuna mziki mnene wapi?
Kwa huko kwa mzee wai.
Kwa mzee Wai. Hapo.
Hicho kipindi hapo sasa ukienda kwa mzee wai unajiona mamba.
Yaani mimi kwa mzee Wai sasa uone ushamba nilokuwa nao mimi. Nilikuwa nawalipia hadi pesa watu wanaingia kwa mzee Wai. Na mshikaji wangu anaitwa Matuidi, Isa Matuidi, mchezaji mashuhuri sana wa kabumbu. Kwenye counter attack, yani namkoaga na mkompea na Vinicius Junior.
Ya.
Kijana mmoja mtulivu. Nilikuwa naenda namlipia hiyo sehemu anaingia yeye, mimi narudi nyuma.
Kwa nini sasa?
Wanakuambia kila mtu ana sekta zake. Ushaona? Ile kukatakata mauno mimi nilikuwa na kama vile ni ushamba.
Lakini demu alipokuambia njoo
Demu sasa nikaambiwa anapatikana mule mule.
sehemu ambapo usipofika yani.
Mimi nika approach ile sehemu, nilikaa nje. Nilikaa nje nikaisubiri ngoma mpaka inatua.
Haya, watu wanasambaa, mimi nakula tu target tu.
Unakaa na baino class ni kuvuta.
Mshikaji akatoka. Mimi demu simjui nani. Lakini nakumbuka demu alikuwa amevaa gauni ambalo lilikuwa na rangi nyekundu na black. Mistari mistari namna hii nzinge. Alipotoka akachomoka na huyo mdada. Akaniconnect ila akaniambia mimi napotea kwa sababu mdada ana kiburi balaa. Shule anawatukana watu kinoma.
Kasema mimi Sharuhukani.
Mzee. Mimi nikam approach. Nikafika pale akanambia ila darasani huyo anapenda kujifanya anaongea sana Uingereza. Si nikatoa salamu kwa kizungu. Zile zikina how are you? Mdada ikabidi kwanza aka take step akasema da kaka vipi? Nikamapproach, nikaongea, nikatema cheche, tukaongozana, ndo akanipeleka huko. Unasikia hapa nilitaja sehemu inaitwa Gewanya.
Ndio alikuwa anapoishi.
Ndo alikuwa anaishi. Nikafika mpaka huko mzee. Nikafika mpaka huko. Kilichoniponza unakijua? I say. Yule mdada ambaye nilidate naye before
Ule mwanamke wa kwanza.
wa kwanza. Siku ya promise za mchana mzee. Shaonana naye kama mara tatu usiku. Nachomoza kule. Yule sio Latino, ni Singambi. Zile za Kiswahili ndio ziloniponza. Yaani ikaonekana tapeli kabisa na wademu wa enzi hizo ukionekana mwongo.
Anakufungia maji na mataa.
Yaani akawa kama vile anaanza kunisusia, lakini I say miongoni mwa wanawake wanne au nimekuambia wanne, yani kwenye hizi top 3 huyo mdada yumo.
Nne bora. Ulidate naye lakini
Yeah. Yes of course. Lakini penzi alikukawia kwa sababu si niligundulika mapema, kwa sababu yule sio Latino.
uligundulika kwamba wewe ni Singambi sio Latino, na wewe ulijitambulisha kule kama wewe ni Latino.
Yaani mimi nilijitambulisha kama nani?
Mlatino.
Mlatino.
Sasa huyo demu wako, huyo ex girlfriend wako hapo before, alikuharibia mapenzi vipi sasa kwa huyo demu huyo huko Jugiwani?
Huyu mdada alivyokuja kuniharibia, kwa sababu hapo sikwambia, hapo nilikuwa darasa la 9, ushanisikia, na ndo inaambatana na ile nipo kwa nishajipachika jina Latino, kwa sababu nijipachika Latino natoka darasa la 9 naenda form 4.
La 10.
Kwa hiyo kule form 4 ndo ile jina likafanya nini, likashamiri.
Ikaenda viral.
Lakini huku sasa lilikuwa lingali undercover. Kwa hiyo sasa ndio naenda najitoa nikiwa na date na mtu wa naanza Latino Latino. Sasa kwa hiyo likaja kuwa publish vizuri vizuri, tuko form 4. Unaona?
Oh, Latino, una historia ndefu sana ya mahusiano yako au historia yako ya mapenzi. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo? Umekutana na mengi sana, si ndio? Ule mwenye masikio anaweza akasikia na akapata faida fulani kutoka kwa Mlatino. Latino, faida zipi ambazo uligundua mtu akiwa nje na mahusiano anazikosa?
Naweza nikasema tu kwamba mtu ukiishi bila mahusiano kwanza unakosea sana.
Why?
Kwa sababu hauwezi ukawa mwanaume, hauwezi ukawa unaishi bila mahusiano. Wakati target sote tunaelekea ni kuzitafuta ndoa. Tutawamiliki wanawake ambao tunawaambia arijali kawamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake.
Yeah.
So we have to practice, yani tunatakiwa kufanya yale mazoezi. Unaona? Sasa mazoezi unayafanyia wapi? Ni kwenye mahusiano.
Ndo mazoezi hayo.
Ya, kwa sababu wanawake wako category. Zipo category nyingi za wanawake, takriban kama takriban 4 5 tabaka za wanawake.
Wewe si Mlatino, wapasulie watu wajue.
Kwa sababu kuna mwanamke ambaye ni mwenye asili ya uvivu. Yaani ukikaa naye hataki hata, yaani hata ukamgusa kama vile unamuuzi.
Huyo ni wa kwanza huyo.
Yaani namba 2, kuna msichana akikufanyia kitu yani hakikauki mdomoni kwake, mimi kwani sinshakufanyia hiki? Mimi sinshafanya hiki. Yaani kama vile yani kile kitu kafanya ndio kitu kuliko mahusiano.
Ni bora sana kwenye maisha yako. Yeah.
Unaona, huwa kinakera. Na kuna mwanamke design namba 3, Naweza nikasema ni mwanamke anapenda kukompea mahusiano yaliyopita na ya sasa. Mara umemshika uko unamkuna kwenye kisogo eti afu umenikumbusha mpenzi wangu wa zamani alikuwa anapenda kufanya kama hivyo. Sasa unajikuta sasa mimi nothing new, hakuna cha special mimi nafanya.
Yeah. Hakuna kipi ambacho nafanya hapa ya.
Mara kidogo lakini fulani hakuwa anapenda kufanya hivyo. Mambo kama hayo. Mambo yani compare mambo yaliyopita na ya sasa.
Yaani analeta propaganda.
Ima mwanamke mwingine, yani ni mwanamke ambaye yule anaitwaga akiitwa na yeyote yule hajui kukataa.
Number 4. Safari Lager huyo.
Mtu akipigwa mkono hapa amesimama. Umesogea mbele kidogo apigwa tena mkono amesimama. Kidogo mtu kamuomba namba ametoa. Si, mwanamke mwingine huyo. Kuna tabaka zingine zimebaki kama tatu. Kuna mwanamke ambaye hajui kuendea chini ya sheria zako.
Sheria za mwanaume.
Yaani wewe ukisema kwamba hivi wewe saa 9 nisikuone unaenda sehemu fulani, mimi nitaenda.
Kwani utanifanya nini?
Yaani mwanamke anakuwa kama vile anakudominate. Jamani, mko mnaongozana tupite huku, mimi nachukua na njia hii. Yaani hataki kukaa chini yako. Siku zote anataka yeye ndo akutawale.
Awe hapo.
Na kuna mwanamke mwingine sasa mzee. Yaani wewe ukinunua kitu, mimi hizi sio size yangu. Mimi sipendagi kula pipi za watoto. Mimi labda ninunue biskuti za 5,000. Ukimuuzia kitu mara mimi ndala kama hizi. Mimi napendaga mapipa 30,000. Yaani ukiangalia wewe anakukomoa ile hela hauna, alafu anakuambia mambo ya hali.
Ambayo yenyewe hauwezani nayo.
Na kuna mwingine anataka kila kitu kipya kinachotoka awe nacho. Na finally wa mwisho, kuna mwanamke ukiwa naye una promise naye kawaida anakuja si na dera akashinda nalo. Ila ukimuona ameenda kwenye matukio aseme ya tamasha kapendeza, alafu yuko hari, yuko na haraka, haupo naye. Ila ukiwa naye mara amekuja yuko mchafu. Yaani we hajali ukiwa naye kwamba ndo apendeze, hapana. Sasa kwa hiyo hayo yote kama hujaingia kwenye mahusiano unayajua vipi?
Hauwezi ukayafahamu. So Latino naweza nikasema kwamba mimi naweza nikakupa pongezi.
Yeah.
Pongezi ya hatua kubwa ambayo unayo kutoka kwenye mwandishi wa mashairi ya mahusiano ya kawaida na kufikia kuwa msanii. Tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ila tufanye kwamba tufanye shortcut. Naamini kwamba tutakutana siku nyingine tumalizie story yetu sasa ya sanaa.
Yep.
Hiyo ilikuwa ni kudokeza tu, si ndio? Tufikie tunaingia kwenye sanaa. Latino, sisi ni Chris TV hapa, watu ambao tupo on top hapa ndani ya Rumonge, na imani unatusikiliza sana na unatupata 5 kwa 5.
Yeah, nawapata 5 kwa 5. Yeah.
Kipi ambacho kinakushawishi wewe kwenye Chris TV?
Kwanza mimi nasema tu kwamba kitu chochote kile kinaitwa media ni kitu cha kusapoti sana, kwa sababu nchi yetu inahitaji sapoti kupitia hizi media. Media zinafunza watu katika kufikisha ujumbe mbali, kwa sababu leo watu wanatumia sana simu za mkononi, Android. Hizi simu watu wanaingia, anaingia Facebook, anaingia Twitter, anaingia wapi, anakutana na vitu kule, ana subscribe, ana share, ana comment. Kwa kule anakutana na mambo mengi tofauti, habari zinapita za media. Anaweza akapata mafunzo kupitia media kutokana amepata ujumbe, kumbe kuna tabaka za wasichana ziko hivi na hivi. Kumbe ule msichana wangu yuko kwenye tabaka hizi. Na kuna msichana anakutana na tabaka hata tatu zimemvaa mtu huyo mmoja. Kwa hiyo kaishaliona hilo. Kwanza huyo ni ubora kuongeza media yoyote ile, hata isokuwa Chris TV. Kingine, Chris TV sasa naipongeza kwa sababu yao imebuni na ikaja nyumbani. Ikasema kwamba mimi siendi katumikie town. Yaani kule Buja kuna media na kuna sehemu na kuna watu, kuna wafanzi wa media, lakini acha nianze nyumbani. Ha? Mchezea kwao tunzwa. Lazima mimi niwatunze Chris TV, yani ni wa publish, niwaoneshe kama ni watu bora sana kwa sababu wamefikiria ibada njema huanzia nyumbani. Na kingine, Chris TV hawana ubaguzi. Wana share story na watu tofauti.
wanajichanga kwenye viwanja tofauti. Ina maana ni vipenzi vya watu. Kwa hiyo Chris TV mimi nawapa big up sana na keep hope na imani watafikia malengo.
Wape shout out watu watatu ambao waliteswa na mapenzi unawafahamu na wataje majina. Watu wako wa karibu.
Naweza nikasema wa kwanza mimi, kwa sababu kuna wadada kama wanne washapanda ndege wanaolewa mahali kubwa kubwa. Yani hadi nasema yani mimi nasafisha nyota vipi?
Wawili, malizia wawili sasa.
Kwa hiyo lakini wasije wasichana kwa nia kwamba wakuja kusafisha nyota. Akija mtu aje kwa sababu ya kupendana jamani. Sije tukatesana.
Wa pili,
Wa pili ni mwanangu nimemwongea, anaitwa Sudi Isa Matwidi. Aishawahi kupigwa tukio mtu akapanda ndege ya mchana anaingia Egypt.
watatu.
Watatu mwanangu sana anaitwa User Sif, User yeye. Mtu ametulia pale, Msomali mweusi ana rasta kama Bob Marley. Yeye kagongwa soon tu, ila ameshapoa.
Hii hapa ni Chris TV na mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. Leo nilikuwa nipo na Mlatino Americano au ukipenda muite Singambi.
Yeah.
Ya, tukiwa kwenye kile kipindi chetu pendwa cha Love na Mastori au LOVESTORY. Nyuma ya kamera ni The Golden. Wewe mtu ambaye unatufuatilia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Chris TV, kuweka like, comment na share. Bila kumsahau mwanangu sana Big Brandy. Akiwa pamoja na Nteko na mdogo wangu Kasim pale, au sio?